Peace sacrifice. Wewe kama ushakwenda kwa mganga ukatoa damu yako, then ulidonate uhai wako. Ndio maana hata ukisumbuliwa na mapepo, ni kweli yako na right ya kukusumbua, kwa sababu kuna damu uliowapatia, kuna mlango uliofungua uhai. Yule aliyekubikiri ulimdonetea uhai wake, uhai wako kwake. Na ukicheza kuna hayo maspirit. Wacha huyo wa pili ama watatu aliyekuoa, huyo alipata highway tu, lakini wa kwanza aliyekubikiri hata wale hujamsahau, na hata nikikuuliza jina lake utaniambia. Why? Kuna blood life. Ndio maana kibibilia huyo akikufanya hivyo haruhusiwi kukuacha. But wakati unapookoka then unakuwa a new creature. Alafu unapokuwa new, kuna vitu mpaka wewe mwenyewe ni kuokoka unapofahamu wa kudeal na issues za past. Ni ufahamu, ni hekima ya Mungu, si kusema nimeokoka. Yes, kwani watu wameokoka ni wangapi? Unakuta hata kwa TV wanagaragara na mapepo. Maana kuna vitu ambavyo hukukubali kuvishughulikia. Ndio ufikie mahali pa kuwa kiumbe kipya, then kuna mambo lazima yashughulikiwe. Unabadilishwa ufanane na yeye. Why? The blood ile ya Yesu ina sanctify. Inaitwa the precious blood. Ndani yake ina ile pressure, ina uthamani, the precious. Then unakuta inakutakasa na wewe mwenyewe mpaka uwe serious na uwe truthful. Hata katika ukombozi lazima uwe mkweli, na ule ukweli ndio utakuweka nini? Huru. Usiseme tu damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kuanguka na kuinuka haimaanishi ndio ukombozi. Maana ni mambo ya blood, ni mambo ya spirit. Spirit iko ndani ya blood. Simama kwa miguu yako. There is power, power, wonder working power in the blood of the Lord. There is power, power, wonder working power in the precious blood. Kumbe ndani ya damu kuna nini? Power. Inside the blood there is what? Power. Hatuimbi tu kwa sababu ya kuna power ya kudeliver mtu. Kuna power ya kurestore back your life. Paulo alipokuwa anahubiri, Eutiko alikuwa kwa ghorofa huko, anapenda kijana huyu Injili. Ikafika mahali kausingizi, inaweza kuwa ni pepo ama maana usingizi si lazima ni shetani. Usingizi unaweza kuwa unakuja kwa kazi nyingi ulizofanya, uchovu. Na kuna usingizi mwingine unakuja ya maono, haujalala lakini Mungu anakupitisha. Na usingizi mwingine ni wa mapepo, ndio maana ikaitwa ni sleeping sickness. Ni roho hiyo.
Dakika 5 mtu Eutiko amesikiliza neno akazidiwa na usingizi, akaanguka katika huko gorofani mpaka chini. Wa! Ibada ilikuwa inakuwa interrupted. Watu wakakimbia huko chini, wakadeclare, wakaannounce ya kwamba ameshakufa. Inamaanisha amebleed mpaka uhai hauko ndani yake tena. Si ilikuwa ni kulia. Lakini Paulo aliposhuka na alipoenda pale kwake, akazungumza opposite ya kile alichokuwa anakiongea. Nini? Uhai bado ungalimo ndani yake. Hata kama alibleed, maana huwezi kuanguka kutoka huko juu. Unaweza kuwa na internal bleeding na damu nyingine ukapasuka. So ilikuwa ni damu, uhai unatoka. Lakini Paulo akasema uhai ungalimo ndani yake. Alipotamka hilo neno akamshika. Baada ya kumshika huyo mtu, hata hawakuona majeraha wala hawakuona nini. Wote wawili wakapanda juu kwenda kusikia neno tena. Bwana Yesu atukuzwe. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Acha nikwambie kitu kimoja hapa. Ni wewe ndiwe ambaye you know the truth. And that truth inaweza kufanya uwe huru. Maagano ya damu ni maagano mazito sana. Nawaambia ukweli. Mimi sijui kwa nini makamera haifanyi kazi, lakini that message dunia lazima isikie. Kuna mahali tunaweza kwamba ubarikiwe, uinuliwe, lakini kwa nini hivyo vitu vyote ni vizuri tumeambiwa havitendeki? Kuna kitu kinachonena. The blood. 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 Kama uhai uko ndani ya damu, then hiyo damu yako wewe mwenyewe, damu yako wewe mwenyewe inazungumza nini? Inazungumza nini? Bwana Yesu atukuzwe. Hiyo damu iliyo ndani yako ama hiyo damu nyingine ambayo hata huijui, ambayo ilipelekwa kwa madhabahu. Si mimi nilikwambia siku moja hapa wakati nilipoanza kujenga, sielewi mimi walipata wapi kipande cha uniform yangu ya shati na ya long, wakaweka kwa chupa na wakaandika majina yangu na wakaweka damu huko ndani, wakafunga. Nazungumza kule nyumbani. Wale wajenzi walipokuwa wanachimbua sasa kuweka foundation, wakakutana yule ni chupa. Kuna mmoja tunamuita Rasta, akaling'oa akasema, wanataka kumuua huyu mtu wa watu, kijana wa watu. Wakalifunga, hata Rasta si muoga, akatoa hiyo, akaona majina yangu na hizo uniform. Baada ya kuvunjwa hiyo, kuna mtu alikufa na nyumba ikajengwa. Bwana Yesu atuwe sana.
Wale ambao walikuja nyumbani wanaelewa ninachokuongea ni nini. Ni damu ilikuwa inatakikana nife. Maana kuna watu wengine hawataki kukuona ukiendelea. Wako tayari kulipa gharama ya aina yoyote kuhakikisha kwamba umekufa. But the blood of Jesus ikawa inanena mema kwa maisha yangu. Inanena mimi niishi. Hata damu yako inaweza kunena kinyume chako. Jifikirie wala usijifariji. Narudia, mateso mengi ambayo watu wanapitia si kwa sababu Yesu hayupo. Kuna vitu vingine unavijua lakini umekosa kuwa serious kudili na hizo issues. Na kuna maagano mengine ya damu ni mazito. Nakwambia ukweli. Yangekuwa rahisi hata Yesu angekuja. Na kama ingekuwa wokovu tu ni kuongea, lakini ilimcost. Uhai wa mtu huyu umechukuliwa, inabidi tena nimrudishie uhai through my blood. Rababushakata. Ndio maana nikawaambia kuna maagano ya damu. Hiyo damu inanena nini? Likuku limekatwa kichwa, hawataki nini? Wanachotaka ni damu, sio nyama. Kukiwa na maajali unakuta inachotaka ni nini? Ni damu. Unapochinja mwambana mganga anakuambia lete kondoo, anachotaka ni damu. Maana damu inanena. Inua mikono yako miwili juu. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Bwana Yesu, kila maagano ya damu yanaonena kinyume cha maisha yangu, kunayo damu takatifu ya Yesu Kristo inayonena mema juu ya maisha yangu. Hiyo damu ya mwana kondoo, damu ya Yesu Kristo ikanyamazishe kila language ya damu ya uasi. Damu yako inayonena mema ikanyamazishe damu inayonena mabaya kinyume cha maisha yangu. Kila maagano ya damu niliyoyafanya mimi mwenyewe wakati wa ujana wangu, na hiyo damu inanena, lakini kuna damu ya Yesu inayonena mema, inayonena mazuri, inayonena msamaha, inayonena ukombozi, inayonena uhuru wangu. Damu ya Yesu Kristo, damu ya thamani, damu takatifu inene mema juu ya maisha yangu, inene mema juu ya maisha yangu. Damu ya Yesu inayonena mema inene mema kwangu, ikanyamazishe ile damu iliyofanywa kinyume changu kwa matambiko, mazindiko, makafara yaliyofanywa.
Na wazazi wangu. Bwana Yesu, damu yako ni uhai wangu. Damu yako ni ukombozi wangu. Damu yako ndio uzima wangu. Ndio maana ulininunua kwa thamani kuu ya ajabu kupitia kwa damu yako. Bwana Yesu, unioshe, unisafishe, unitakase kwa damu yako. Ninaomba tu tafadhali, mwana wa Mungu, chukua dakika 2 na usifanye maziara yoyote. Hebu anza tu kutamka hii damu ya Yesu. Kuna damu nyingine uikatae na damu ya Yesu, maana damu ni uhai. Kumbe damu ni uhai. Uhai uko ndani ya damu. Na wewe ulidonate damu, ukapeana uhai kwa mtu, na then unakuta kwamba yule mtu akaanza kukukufuru. Yaani hata kuna damu na donate, ukidonate umempatia sehemu yako, lakini sasa inaanza kufanya kazi ndani yake ambayo si nzuri. La papo shakata ya daraba lepra karibo sika. Wewe fungua kinywa chako mpendwa, unaelewa kabisa kuna mambo mengine hata uombewe na nani haiwezi kuondoka. Wewe mwenyewe ndio una uwezo na nguvu ya kuproclaim your deliverance. Hallelujah. Damu ya Yesu inayonena mema kuliko damu ya Habili. Ndio maana ukamwambia Moses awakusanye wazee waweze kuchukua mwana kondoo na hata na mbuzi, waweze kuchinja na kuichukua damu waweke katika mimo ya nyumba zao. Wakati utakapopita ukiona damu, roho ya mauti haitaingia mahali pale. Hakuna mtu atakayekufa. Kumbe kuna damu, mahali hakuna damu then mauti inaweza ikaingia. Mahali ambapo hakuna damu yako Yesu, mauti, wachawi, waganga, mapepo wanaingia na kutoka wanavyotaka. Kumbe damu ni uhai, na tukiukosa uhai Bwana, tunakuwa wagonjwa, tunapungukiwa, tunakuwa na maradhi, tunakuwa na magonjwa, tunakuwa possessed. Kwa sababu gani? Hatuna uhai wako ndani yetu Bwana. Baba, unasema ukiona damu bali pale Bwana utapass over, magonjwa yatapass over, mapepo yatapass over, shida zitapass over. Baba, maana kuna uhai kila mahali panapokutanika damu yako, mabaya yanapass over. Baba, nasema asante kwa wema na uaminifu wako. Asante Bwana, jina lako litukuzwe, jina lako liinuliwe, na jina lako lihimidiwe siku zote. Baba, katika jina la Yesu Kristo. Katika Revelation sema walimshinda shetani kwa damu, ni uhai. Wakasema waipake ile damu sawa sana maagizo yako, wapake damu katika nyumba zao na hata katika mimo ya malango yao, maana kuna malango yanayotumika shida kuingia, mapepo kuingia, wachawi kuingia. Kuna milango. Ndio maana ukasema umelijenga kanisa lako juu ya mwamba, na wala milango ya kuzimu haitaliweza, kwa sababu ya ile damu. Na ukasema Bwana, unapoiona damu, damu itakuwa inanena, inasema niko hapa. Uhai unazungumza.
Takatifu inanena usiingie mahali hapa. Demons wakijaribu kutaka kuingia, damu inakataza. Uhai unaongea. Saidia watoto wako hawa Bwana, wakalielewe neno hili, wakalichukulia hatua ya imani, hata ikiwezekana ni kufunga na kuomba na sadaka, ili kujidisconnect na zile damu ambazo walitokea ndani. Maana hata wewe ni damu ya baba yako, ni DNA ya baba yako. Hivyo kuna spirit ina resemble baba yako, na kuna damu uliyotoa wewe mwenyewe wakati wa ujana wako, na kuna damu nyingine wengine walikunywa wakati wa matambiko, na kuna wengine walichanjwa wakautoa uhai, wakadonate huo uhai wao kwa madhabahu ya shetani. Lakini kuna hiyo damu takatifu inayonena mema, damu ya Yesu Kristo, damu yenye nguvu, yenye uwezo, yenye mamlaka, damu iliyoshinda kifo na mauti. Ndio maana Yesu baada ya ufufuo alikuwa hana damu, akasema, Baba, unirudishie ule utukufu wangu, uhai wangu. Maana alipotoka damu na maji, uhai wake ukatoka. Ndio maana akasema, Baba, mikononi mwako naweka roho yangu, uhai. Wakati alipofufuka ni damu ilirudi ndani yake, lakini glory haikuwa kwake. Akademand, akasema, Baba, unirudishie ule utukufu niliokuwa nao kwanza pamoja na wewe. Alikuwa anataka kuoperate katika spirit while yuko katika mwili. Wasaidie watoto wako hawa Bwana, wakawe na ufahamu wa neno hili, wakalifanyie kazi, hao wenyewe wakaweze kuwa disconnected na kila agano la damu. Maana mahali kwenye damu ni uhai, na kumbe Bwana, huo uhai unaongea, uhai unanena. Ukiwa kwenye madhabahu za wachawi unanena ya kwamba huyo ni mtu wetu, tuna sehemu yake kwa hii madhabahu. Inanena kwenye makaburi. Kama ni abortion ulifanya, hiyo damu inanena. Kasi na kulaani wewe mwenyewe uliofanya hivyo, na tena hasira na ghadhabu ya Mungu inashuka juu yako. Ndio maana baada ya Kaini kukataa kutubu, ndio curse ikawa released kwa maisha yake, because that blood, kwa sababu ya uhai. Lakini Yesu akasema, kwa nini hii damu inene? Akaja akaisilence. Kitu kinaponyamazishwa kipo, lakini hakiongei. Lakini kinachotakana ni nini? Ni kuondolewa kabisa, kisiwe tena katika maisha yako. Unakuwa disconnected completely. Thank you, Holy Spirit, for this wonderful word, timely word, anointed word, healing word, delivering word. Asante Yesu. Baba, na ukasema na mtu atakayesikia na kutenda basi atafananishwa na yule mti uliopandwa kando kando ya mito. Kuna watu Bwana unataka kuwapanda kando kando ya mito wazae matunda kwa majira ya kutamanika, ya kupendeza, na ukasema hata jani lake halitanyauka. Mtu ambaye ana uhai hakuna siku Bwana atanyauka, atakuwa na afya kiroho na kimwili, na siku zote Bwana atatamani kukupendeza wewe. Wabariki watoto wako hawa kwa utukufu wako. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba hata na kuamini, sote tuseme amen. Kila mmoja aseme amina ya nguvu. Hebu mpatie Yesu makofi na vigelegele.
Unaweza ukaketi kwa wale wanaenda kazini, kwa wale wanaenda kazini, wanaoenda kazini, utaleta sadaka yako. Na sehemu yako ya 10. Na kama unaenda kazini ama hutaenda kazini leo, siku ya leo nilikuwa nataka kukutana na wale ambao wameajiriwa, walioajiriwa kazi. Wiki ijayo nikutane na wanabiashara. Wiki ile nyingine nikutane wanaofanya vibarua. Sehemu ngapi? Tatu. Kama umeajiriwa, after second service utakaa pale nyuma, tutazungumza nao, utapata kakombe kasoda, tuzungumze tu almost half an hour, alafu uende nyumbani. Ili wiki ijayo nizungumze na businessmen and women wa kanisa hili. Ili wiki nyingine nizungumze na wale ambao wana vibarua. Leo kinaisha, kesho anapata, nizungumze nao. Sasa tutakuwa na maombi ambayo atalazimisha nikuombee wewe ambaye una kibarua. Kuna watu ambao wamepata kazi, wameajiriwa, wana payslip. Hao nao kutakuwa na maombi nitawaombea waende viwango. Hawa ambao nakuta kwamba nao wana biashara, nao nitawana maombi yao yako katika Biblia, nitawaombea wao ambao si wana biashara wa kawaida, na wale ambao hawana kazi wanapata vibarua, nitakuwa na mzigo kwao wa kuwaombea. Katika hizi grupu mbili uingie ndani, aidha uajiriwe kazi ama uwe mwanabiashara. Maana Mungu hataki watu wavivu kanisani na wasiofanya chochote. So hapa utakuwa na hasira. Na siku nikitangaza ya kwamba leo ni wale watu wa vibarua, saa jioni Jumapili tunakutana hapa kwa maombi, usikose kukaa, usikose kuja. Na nitakuwa na list ya wale wa vibarua wote, majina na namba zao za simu, na listi yote wafanya biashara, na listi yote ambao wameajiriwa kazi. Ni makundi mangapi? Sasa yale maombi ndio yatakutoa kukuingia.